Yes, kwenye breaking news za entertainment ni kwamba msanii wa muziki kutoka lebo ya WCB ambaye ni Zuchu amemjia juu Mwijaku baada ya Mwijaku kumwataki mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa, na ameahidi kuwa atatumia kiasi chochote cha fedha kumfundisha adabu Mwijaku. Sasa nikurudishe nyuma kidogo, Mwijaku aliweza kufanya press conference na waandishi wa habari siku kadhaa zilizopita hapo nyuma, na kwenye hiyo press yake aliweza kumzungumzia Khadija Kopa, mama mzazi wa Zuchu. Sasa kitendo hiki akikumpendeza sana mama huyu wa Zuchu ambaye ni Khadija Kopa, na kuweza kuvunja ukimya na kwenda kuandika maneno kadha wa kadha wakijibizana na Mwijaku kwenye uwanja wa comment, jambo ambalo lilizua taswira ya sitofahamu kwa watu wengi, na miongoni mwa watu hao ni Baba Levo ambaye alisema kuwa haipaswi kabisa wala haipendezi kumzungumzia mama mzazi wa mtu. Sasa Zuchu leo hii naye pia ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na kile ambacho Mwijaku amekifanya. Zuchu aliweza kuandika ujumbe ufuatao kwenye uwanja wa comment, na nukuu: huyu Nasibu anawauma, utasema sijui nimeshinda kombe gani au ni sijui mnamuonaje, ili hali ni binadamu tu wa kawaida. Kwenu hakuna wazinzi? Hujamaliza kuzungumza nao hao mpaka ukamwongelee mama yangu kwenye presi. Wallahi, I will use every single penny in my account. Wallahi nitakutolea mfano. Zungumza kabisa na mabosi wako wanaokuweka, na mimi nitazungumza na huyo unayesema wewe tumfuate. Wallahi nimekuacha mno, ila kwa hili la mama yangu utakuwa fundisho kwa wenzio. Mwisho wa kunukuu ujumbe wa Zuchu. Lakini pia Mwijaku aliweza kumjibu Zuchu kwa kuandika maneno yafuatayo, na nukuu: Zuchu, mie sijamuongelea mama yako, yeye ndiyo kanifuata na kuniita jina Kipwite. Jiulize nani kamfuata mwenzie, na hapo nimekukumbusha tu kwa sababu ni wajibu wangu kama Muislamu. Mwisho wa kunukuu maneno ya Mwijaku. Vile vile Zuchu aliweza kuandika tena ujumbe ufuatao, na nukuu: usitie huruma kaka, hupokei simu zangu ila ujumbe wangu umeupata. Huyu mwanamke ni Mungu wangu wa dunia. I will do whatever for her. Hajawahi kukukosea, kutwa unamsakama na ukiona sikujibu njia yako pekee ni kumwataki mama yangu. Wallahi thuma wallahi, kwa hili hatutaandikia mate. Nimekustamilia kama ungenisema utakavyo, sio ukae umkere mama yangu, umri sawa na kuwa mama yako. Wewe uli mkamilifu sana, na kama usemavyo watoto wake yeye si wakamilifu. Si ndo nadhani ni muda sahihi wa wewe kwenda kupigania haki hii sehemu husika, utetee vizuri hoja zako. E bana, mtazamaji wa ZTV, kama unavyoweza kutazama hapa, Zuchu ni amemjia juu Mwijaku baada ya kile ambacho Mwijaku aliweza kukizungumza kwenye press na waandishi wa habari, kitu ambacho alikitaja ni kumtaja mama mzazi wa Zuchu, jambo ambalo watu wengi sana wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku aliweza kukizungumza kwamba haipendezi kwa Mwijaku kuweza kumtaja mama mzazi wa mtu kwenye press, kitu ambacho watu wengi hawajakipenda, kwani Mwijaku anaonekana kwamba anaingilia maisha ya watu. Sasa hii imechukua taswira mpaka Zuchu kuweza kumjibu Mwijaku, jambo ambalo yeye mwenyewe amesema hili kwa kweli limemfika sehemu ambayo yeye mwenyewe anawaza kwa nini Mwijaku anafanya kwa kiasi hiki. Sasa hii ni ZTV, tutaendelea kukujuza juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Zuchu, Mwijaku pamoja na mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Usikae mbali na akaunti yetu hii ya YouTube. Cha muhimu kabisa ni kuweza kulike video zetu, vile vile kushare, kucomment. Basi cha muhimu kingine ni kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.